Za leo, napenda kutumia fursa hii kumkaribisha kila mmoja wetu kwenye Swahili Society USA Festival 2019 itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu. Napenda kutumia fursa hii kuwahabarisha kuwa Swahili Society USA Festival au tamasha la Swahili Society USA mwaka huu 2019 litaanza asubuhi saa 4, saa 4 na dakika 20 tutaanza na breakfast au chakula cha asubuhi kwa pamoja, ambapo kwenye chakula kutakuwa na chai ya rangi ya maziwa, maandazi, vitumbua, chapati, yani tutakuwa tuna pure Swahili breakfast. Baada hapo saa 5 kamili tutaanza na discussion panel ya kwanza. Discussion panel ya kwanza au mjadala wa kwanza utahusu story of Swahili. Tutaongelea ni wapi Kiswahili kimetoka, wapi kinakwenda na wapi kimefikia. Yaani tutaongelea past, present na future Swahili. Kama tunavyotambua, Kiswahili kinaongewa na watu wengi sana Afrika na ni lugha ambayo inaongeza kwa kuunganisha watu Afrika kwa sababu inaongewa na watu zaidi ya milioni 100 na duniani inaongewa na zaidi ya watu milioni 130. Baada ya panel discussion ya kwanza, tutakuwa tuna panel discussion ya pili ambayo itaanza saa 6 na nusu mpaka saa 7 na dakika 15 au saa 7 na nusu. Kila panel discussion itakuwa ina dakika 45 mpaka na hour, mpaka lisali moja. Panel discussion ya pili tutaongelea juu ya kuembrace Swahili culture na language, yani namna ya kudumisha na kuhifadhi utamaduni wa Kiswahili na lugha yetu ya Kiswahili. Sasa katika panel discussion ya pili tunawasihi sana wazazi wawalete watoto zao waje tuzungumze, tubadilishane mawazo namna ya kukienzi na kuhifadhi lugha ya Kiswahili na Kiswahili chetu na Uswahili wetu. Tumeweka kwenye website na tumeweka kwenye Eventbrite, watoto wote chini ya miaka 18 wanakuja bure, ni free. Wanachopaswa ni kujiregister, wajiandikishe ili kusudi tuwe na majina yao tuweze kuwachongelea beji, kwa sababu siku hiyo mtu asipokuwa na beji na akiwa hajawa registered hawezi kuingia kwenye panel discussion yoyote. Baada ya hapo tutakuwa tuna panel discussion ya tatu ambayo itaanza saa 8 mchana, saa 8 mpaka saa 9 kamili. Hii panel discussion ya tatu itaongelea Swahili art au sanaa ya Kiswahili. Tunataka tujadiliane na namna ya sanaa ya Kiswahili ilivyoweza kuleta mabadiliko katika vijana kwenye sub-Saharan country. Sasa katika hii panel discussion ya tatu tutaongelea ni vipi Swahili art au mfano comedy, bongo flavor, movie, movie star in Kenya, in Uganda, in Rwanda, namna gani Swahili art au sanaa ya Kiswahili imeweza kubadilisha maisha ya vijana wa sasa hivi katika positive change au katika mwelekeo unaoeleweka. Baada ya hapo, kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 watu watakuwa wameenda majumbani, au kama wewe ulikuwa umechukua hoteli pale Best Western, kwa sababu katika hoteli tuna discount, tumewekewa fedha pungufu kidogo kwa ajili ya wageni wetu. Unachotakiwa kupiga ni kupiga simu ambayo namba yake itakuwa hapa kwenye hii video, ni 301 number, na kusema unakuja tarehe 2 kwa ajili ya tamasha la Swahili Society au unasema unakuja kwa ajili ya event ya Swahili Society, utafanyiwa kwa chumba kwa usiku ni dola 76 na senti 99. Sasa baada ya saa 10 watu wanaweza kaenda majumbani kuvaa suti, kuvaa vizuri, au unaweza kuvaa African attire, vitenge, kanga au kitu chochote ambacho kinaonesha Uafrika na Uswahili, au suti upendeze kwa ajili ya dinner gala ambayo itaanza saa 1 kamili, saa 1 kamili mpaka saa 8 usiku. Sasa katika dinner gala mwaka huu hakutakuwa na maongezi mengi, kwa sababu maongezi mengi tutakuwa tumeyafanya mchana kwenye discussion panel. Usiku tutakuwa tuna dance, tutakuwa tuna comedy, tutakuwa tuna entertainment kadha wa kadha, na itakuwa ni burudani na chakula na kinywaji kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, naomba mkaribie kwenye Swahili Society USA, muende kwenye Eventbrite ambayo link yake itaweka chini, mregister katika mapema kwa sababu registration imekuwa overwhelming, na tunaomba mfanye registration mapema na sisi tuweze kupanga mipango kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru sana, tuonane Novemba 2 mwaka 2019, The Best Western Capital Beltway Hotel kwa ajili ya Swahili Society USA Festival. Asanteni sana.